Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala ni'mati tatimmu salihat. Tukiendelea na kitabu chetu cha Bidayatul Hidayah cha Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, maarufu Imam Ghazali. Kwa wiki iliyopita tukafika kwamba Imam Ghazali waelezea namna mwanadamu kupata elimu ama talibul ilmi au mwanafunzi, ikiwa elimu yako wewe wasoma kwa sababu ya munakasha, ama wasoma elimu kwa sababu ya kujifakhirisha, ama wasoma elimu kwa sababu ya mujadala, hiyo si katika nia mzuri. Elimu kuisoma, atakayosoma ufaidishe wewe na ufaidishe wenye watu wengine, ndio nia ya kusoma elimu. Ndio Imam Ghazali katika kitabu chake ameeleza sana. Tukiendelea leo akituambia kwamba wa in kanat niyatuka, ikiwa nia yako ya kusoma ilmu, wa qasduka, na kukusudiwa kwako, fima bainaka wa baina Allahi ta'ala, ni baina yako wewe na baina Mwenyezi Mungu. Yani wewe lao wasoma ilmu, kusoma elimu kwako ni kwa sababu ya baina wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala, min taallum ilmi, kutokana na kujifundisha elimu. Alhidayatu ya uongofu, ndio habari yake. Alhidayata ya uongofu, duna mujarradi riwaya, bila ya kutukua riwaya, utaki riwaya. Yani wewe wasoma ilmu, Imam Ghazali atuambia nia yako ni kwa sababu baina yako wewe na baina Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi na wasoma kwa sababu ikuongoze ile elimu. Alhidaya ndio mwenyewe akwambia bidayatul hidaya, kuanza uongofu. Hidaya ile elimu yako ipate kuongoza. Hutaki mambo ya riwayati, kupokea hapo mimi mpokea ufanye hivi utoke riwaya, mujarrad riwaya, epusha mambo ya riwaya. Wewe wasoma kwa sababu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa abshir, Imam Ghazali asema basi tukua bishara, ama mtu huyo mpe bishara. Bishara gani? Kwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, fa innal malaikata, hakika malaika, tabsutu laka, hukukundulia wewe, ajnihataha, mbawa zake, idha mashaita, pindi ukienda. Mashaita ni ukienda pale unapotembea wewe, umetoka kwako kwenda kusikiza darsa, umetoka kwako kwenda kusoma ilmu kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa hadithi ya Mtume mpokewa na Abu Huraira ni kwamba malaika hukukundulia mbawa zake. Angalia raha, wanadamu hatujui raha hii. Malaika hukundua mbawa zake, wewe uko juu mbawa mpaka utakapofika pale ni madrasa, utakapofika pale ni skuli usoma kwa sababu Mwenyezi Mungu, utakapofika pale ni msikitini, yote lakini wewe wasoma kwa ajili ya Mola Subhanahu. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Na ilmu wasoma ambao kwamba ikuletee takwa, ndio muhimu wa ilmu. Elimu yani alhidayah ipate kuongoza, ikutie katika takwa. Mwenyezi Mungu asema, Mtume asema wa hitanul bahri, endelea hadithi, na mpaka wale papa wa baharini, tastaghfiru laka idha sa'aita, ukutakia msamaha pindi ukienda. Angalia tunavyopenda na mtu Mungu. Papa walioko baharini, kuna papa waliovuliwa, samaki wangapi wamevuliwa, samaki wangapi wameliwa, samaki wangapi wazaliwao, wote tastaghfiru laka ni talibul ilm, ukotakia msamaha, msamehe fulani, msamehe fulani. Kazi yake nini? Yuenda kusoma ilmu. Ndio kuona salafuna salih ama wazee wetu waliopita walikuwa mingi wakati wa nyuma wakiweka zile darasa mpaka ndani ya misikiti, sababu watu waangalia ile faida, na hizi faida zote mwanadamu huwa hazioni mpaka pale mwanadamu atakapokuondoka katika ulimwengu kama huu, ndio ataonyesha zile fawaid. Angalia wewe ulikuwa katika neema, wewe ulikuwa katika jambo fulani, wewe ulikuwa katika jambo la kheri. Maanake hapa mwanzo uko ndani ya msikiti, uko katika itikafu, kisha uko katika baitu min buyutillah, uko katika sakina. Hapa wenyewe kuna malaika wenye kuketi msikitini wakatulia, malaika wenyewe wako kuombea rahma pia.
Kisha wewe wasoma, kule kusoma pia ni bora zaidi kuliko alfu abidin. Wambele raka ule mwenye kuswali, mwenye kusoma ilmu akaijua elimu, na ule mwenye kuswali raka alfu tatawuan bila yeye ya elimu kujua, basi wewe ni aula. Hivyo fabshir fa innal malaikata tabsutu laka ajnihataha, wakundulia mbawa idha mashaita, wa hitanu lbahri tastaghfiru laka idha sa'aita, papa wa baharini. Ndio kaona wale wanazuoni, utamwona mwanachuoni wewe amekaa amesinzia hivi, lakini yuko katika istighfar. Sio maana ukiambiwa hivyo kwamba mwanachuoni fulani basi amelala na huko amelala aleta istighfar. La, mafuhumu watu wengine hawajafahamu. Wewe umelala akili huna fahamu, utaleta istighfar gani? Lakini watu wengine wafahamu hivyo, baadhi ya walimu wengine wafahamu hivyo. Hakuna istighfar za kulala. Mpaleni kuhii hadithi kwamba kuna mapapa, kuna ziumbe wamtakia msamaha yule alim. Sasa istighfar zake zafanya nini? Istimrar, zafanya zaendelea. Ndio kaambiwa lahmul ulamai masmumun, hatari. Nyama za wanazuoni zimetiwa sumu. Usikae ukamkajeli mwanachuoni ukamtukana, hujui wewe ametupa mambo, ametupa dunia, ametupa mambo mengi, ana ibada zake wazifanya, huzingii hata kidogo. Usikae ukamkajeli yeye, hata asikujibu. Kwa sababu nini? Lahmul ulamai masmum, nyama za wanazuoni zimetiwa sumu. Utajibiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, man adha walii, sio qad adhantuhu bilharbi, umemuudhi wali wangu, mtu hakuingilii, hakutukani, kwa hivyo ukamkajeli tu. Akiendelea akatoa walakin, sikia Imam Ghazali tena, lakini yambaghi laka, yatakikana kwako yeye. Unataona baadhi ya watu wengine humtukana Imam Ghazali sababu elimu yake, huyu ndio mtu wa kwanza aliotunga mambo ya ilmu falaki, kitabu chake chaitwa kikubwa Al-Ghazali, katoka kina Shamsul Maarif. Lakini ilmu zile ni mtu amesoma zikasomeka. Wayambaghi walakin yambaghi, yatakikana laka kwako wewe, an ta'lama, ujue kabla kulli shay, kabla ya kila kitu ujue nini, anna alhidayata, kuwa uongofu, allati, ambapo kwamba hiya thamaratul ilmi, matunda, ndio matunda ya nini? Elimu. Uongofu, yani mwanadamu mwanzo akitaka kusoma elimu mpaka aonekane ile akhlaki yake alivyokulia, kwa sababu ya ile hidaya, ule uongofu wake, kule kutii, kule kuona kufanya kuswali, kuwa na adabu nzuri, ile ni thamaratul ilmi, ni katika tunda la nini? Elimu. Lakini sio wewe atakusoma wewe mwenyewe ni mchafu, ibada huna, akhlaki huna, utakuwa wewe huna. Sasa ndo akatuambia anna alhidayata allati hiya thamaratul ilm, uongofu ni ule ambao kwamba ni tunda la elimu. Laha bidayatun wa nihaya. Sikia Imam Ghazali hapo ameingia mambo ya ndani. Ile uongofu ama ile elimu ina mwanzo, ina na mwisho. Yani mwanzo wake waangaliwa wewe namna ulivyoinukia na mwisho wake. Kwa hivyo bidayatu ndio ikaitwa bidayatul hidayah, yani uongofu na ule mwisho wake. Kisha ina wadhahiru na batin, ina nde na ndani, Kiswahili chetu dhahiri na ndani. Dhahiri ni ile dhahiri ulio wa batini, na ndani ya roho yako ya moyo wako una ule uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhahiri ni ile dhahiri yako, vile unavovaa, mavazi yako, akhlaki yako, yaonekana huyu ni mtu talibul ilm. Batini ni ile elimu yenyewe sasa umesoma, ndio Imam Ghazali apendelea hivyo. Kisha ndo akatuambia wala wusula ila nihayatiha, huwezi kufika mwisho wake, mkomo wake, illa isipokuwa baada ihkami bidayatiha, baada ya kuhikimisha mwanzo. Huwezi kufika mwisho mpaka mwanzo. Huwezi wewe ukizaliwa tu ukawa utembea, sharuti uanze mwanzo. Kwa hivyo hii maana yake nini? Usisikie ukaambiwa darasani kwamba Imamu Ali Zainul Abidina uswali raka 1000 kwa siku ama uswali raka 100 sunna zake, ukaambia Imam Shafi uhitimisha khitma 60 Ramadhani, wewe ukaangalia nihaya, ukaangalia mwisho wake. La, na wewe ukainuka usema leo na mimi nitakuwa Imam Shafi, leo mimi nitakuwa Imam Ghazali, nitakuzipisha mimi nitakuwa kama Ali Zainul Abidina. La hasha, utaweza. Yule hakuanza kianda tu, Imam Shafi hakuanza kufanya khitma mwanzo ni 60, alianza swala polepole, akaanza sunna. Sasa wewe watakufanya kiamu leili ukasema, ndio utaona mara nyingine jambo la kusikitisha ndugu zangu, utaona watu hufanya kiamu leili alfajiri hukosa, haina maana kabisa. Wewe ukahudhuria mahali pale, mahali ukahudhuria na sababu ya kuhudhuria ukawakosa wewe alfajiri, haramu ile jambo lolote, hakuna mbele ya swala. Lazima ulitunge, lazima watu watungane, sio jambo lako wewe, jambo langu nalifanya kwa mustawa, jambo lako kwa lako watakulifanya refu, hujali watu. Kila mtu ana mambo yake. Kwa hivyo usimwone Imam Shafi afanya khitma 60 na wewe ukazianza. Ndipo pale utamwona mwanadamu hufanya amali, amali haisabiwi. Asema alhamdulillah, Ramadhani hii bana, jamaa watu wana story, Ramadhani hii bana, qiyamul layli bana, 10 nzima nalipata zote haba manthura. Sababu wewe ulivyoniambia hivyo ni kwa sababu unijulisha mimi umeswali, na ile swala ya siri. Ndipo pale nikawaambia mara siku zote mimi hutangaza kwamba zile ambazo kwamba ibada za sunna zinavyotangazwa sivyo huwa zaingia ria ndani. Kwa hivyo wewe unifahamisha mimi unswali qiyamul layl, mbona hunifahamishi mimi alfajiri hujazikosa? Sasa mwanzo wewe hata qiyamul layl anza bidaya tu, usiangalie hidaya, usiangalie yani mwisho wake, angalia mwanzo, usiangalie muntaha ama intiha, angalia mwanzo. Wewe kama huswali alfajiri, mwanzo fanya bidii uswali alfajiri kwa jamaa, takbiratul ihram, imamu wa maamuma ikutane. Swali na ishai kwa jamaa kwa muda tu wa siku 40 mwanzo. Ujiangalie wewe siku 40 hujakosa ishai kwa jamaa na alfajiri hujakosa kwa jamaa, kisha ndio uanze kupanda polepole. Kwa hivyo siku zote ukimwangalia mwanachuoni mwisho ndio utaona wengine watu huenda madaris wakasoma, wakitoka amejiingiza kwa yeye ni al-Alama Habib Omar bin Hafidh bila alivyo. Amona bila anavyofanya nini, ashaghurika. Yule hakuanza hivyo, alianza ibada, alianza polepole, ni kwa mimi na wewe pia. Kwa hivyo ndo alaha bidaya wala usuli ila nihayata illa baada hikami bidayatiha, isipokuwa hukumishe nini kuhakamisha bidayatiha, mwanzo wake. Kwa hivyo mwanzo wewe ukitaka kusoma mwanzo zisomeke, ukitaka kuwa mwanachuoni, ukitaka kuwa juu, anda mwanzo swali polepole, twali polepole, usiwe hifadhi kwa haraka haraka, kisha utafika. Maana ile swala ukiswali alfajiri ukapata jamaa, dhuhuri, alasiri wewe jamaa, isha kwa jamaa, kisha yenyewe ile swala itakuchangamsha, itakwambia inuka sasa qiyamul layl. Qur'ani wewe mwanza kusoma kara moja moja, au katika madhhabi mengine nakwambia hata kama kwa siku usome aya 50 tu, aya 50 kila siku yaumia usome, kisha mwenyewe automatic utapanda. Na yule asomaye kwa ikhlas huwa huwezi kumjua kabisa. Hata kisikia watu wajisifu yote unayokuangalia tu, hasemi kwa sababu atajiharibia mali zake. Wala uthura, uthur Kiarabu ni kutungia tungia. Wala uthuru, wala hakuna kupita, ni kutungia la batini ndani yake, illa baada alwuqufi, isipokuwa baada ya kusimama ala dhahiri ya nde yake. Usingie batin pia mwanzo mpaka uangalie ile dhahiri yake. Ukipata ile dhahiri yake ndio utaingia batini. Kama hiyo ukiwezi kufika nihaya mpaka uanze bidaya. Bidaya ni kusoma kama hivi tunavyosoma. Waha akwambia na hapa ana mimi mushirun alaika, na kushiria wewe bibidayatil hidayah. Imam Ghazali atuambia sisi talibul ilm kwa kuanza uongofu. Anza mwanzo, ukitaka kuanza anza kuongoka, penda mambo ya kheri, penda jalsa za kheri.
Litujariba fiha nafsaka, upate kuijaribu nafsi yako. Unajua mwanadamu hawa yote yanayotendeka katika ulimwengu, yote yanayopitika katika mazingira yetu ni nafsi. Inna nafsa la ammaratu bisui. Hawa wanaotumia ni uraibu, hawa wanaotumia hili, hawa wanaotumia wataki kuswali, hawamfuati hata shetani. Shetani kazi yake mfupi, ni nafsi tu. Nafsi yake ndio ule mwanadamu imemshinda. Sasa kwambia Imam Ghazali, litujariba fiha nafsaka, mwanzo ijaribu nafsi yako. Ile nafsi jaribu, hapa mimi hizi ibada naweza kujaribu vipi? Fanya polepole, kwa sababu nafsi siku zote mahali pashari hukupeleka mbio sana, mahali pa kheri huchelewa. Ndio utaona wewe mambo ya kheri kheri uona utaona kidogo kidogo, lakini mambo ya shari, kuna mipira, kuna nini, utaona oho, kumejaa. Mwimbaji awe si katika dini, utaona ndarandara, lakini ukiambiwa leo kuna samai, utaona watu wachache, kwa sababu ile nafsi, mwanadamu nafsi ndio yampoteza sana. Nafsi yampoteza vipi? Naam, nafsi utaona wewe mahali pashari kwa haraka sana. Mfano si tumekaa hapa, watu wanao kipindi chao, au kuna mpira wa saa 4 ni mtu wa boli, ama na kipindi cha saa 3 au ana kipindi cha saa 4, utaiona ile saa 3 haijafika ama saa 4 haijafika, akiweko mahali kama utomona miwa pap kishipa mpija saa 4 sasa toka, utachelewa mwanzo wewe, utakao kipate mwanzo pale. Utamwambia jamaa, samahani bana, hata mimi kimbie leo kipindi tena kimfika mahali pazuri, pengine fulani huwawa swa wala huwa kweli. Ukitoa nafsi yako ya kutoa pale, na utaona mtu atakaa kwenye TV wakati utapoteza za kiti saa 2, kiti saa 3, saa 4, kama alishika Qur'ani. Umeona sisi wingi tupoteza na nafsi ni mingi sana. Mtu akishakuingia kwenye mtandao hujisahau kabisa, akawa ukimuuliza bwana adhkari unleta, ukimwambia lete nyuradi kidogo, utasikia moyo wake umeanza kukunda, kwa sababu kitu kikubwa chenye kumpoteza mwanadamu ni nafsi. Nafsi imegawanyika sampuli nyingi sana. Kwa hivyo ikiwa mahali pa ibada utamwona yochelewa. Wewe angalia mfano tu, sisi tuko hapa, uwezo kadhini magharibi, ukamwona mtu jikokota mpaka aingie kukimiwa atawadhi pole pole, ana haraka wala hata kwanza takbiratul ihram ana isha pia pia utaona hakuna mtu, ukimiwa ndo utaona mtu pole pole tena aingie mwenyewe atawadhe, hana haraka. Lakini yule ule ikifika kwa mahali pa dunia, pa raha za dunia, huwa yeye atakaingia mapema sana. Watamtahina biha qalbaka, na uifanyie mtihani moyo wako. Kila mtu ajaribu nafsi yake. Ukiona nafsi yako haipendi kukaa msikitini, ndio ukae msikitini. Nafsi yako haipendi mahali fulani, ndio uende pale mahali, uizoezeshe nafsi yako. Wanafsu katifli tu'minu shabba ala hubbi radhai wa in taftimu yanfatimi.
Yanfatimu.
Fa in sadafta qalbaka, ukiusadifu Mola wako, yani ukikutana na Mola wako, ilaiha, kwa hiyo nafsi, mailan, imepondoka, wa nafsaka, na nafsi yako, biha, kwake mutawian, yenye kutiiwa, yenye kuingia katika taa. Ndio maana yake mutawian, yenye kuingia katika taa nafsi yako. Wala qabilatan, hiyo nafsi inao kulekea kukabili. Fadunaka, tukua kwako wewe. Ukiona nafsi yako imepondoka, mambo ya kheri yapenda, yasikia raha, mambo ya ilmu yasikia raha, Ingia katika taa yasikia raha, yani umeinyosha mpaka imenyosheka ile nafsi yako. Fadunaka, tukua wewe. Watatallu ila nihayati, yani kujitokeza mpaka mwisho, yani wewe utakwenda mpaka utafika ile nihaya. Sasa nafsi yako yasikia raha, kila ikisoma Qur'ani yasikia raha, kila ikifanya ibada nafsi yako yasikia raha, basi utafika ile nihayati. Wataghulghula, na itaingia, ghulghula kuingia, itaingia yani ila bihari ulumi, bahari za elimu. Utamwona yule mtoto sasa apenda kusoma, kule ameingia katika, amezama katika ilmu sasa, asoma kitabu hichi asikia raha.
Na ukizoezesha nafsi hivyo hivyo kama Busiri alivyotuambia, hata ikifika usiku wewe ushazoea lazima utwalii, hukushika kile kitabu, ile nafsi yako yenyewe kwambia leo hujatwalii, nenda kashike kitabu, kama vile ulivyozoea kuswali na mengineyo. Walmukashafati, itakufunulia wazi. Kuna vitu vingine hufundishwi na mwalimu. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, ile takwa ikishakuingia, kuna mwingine utafundishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, utaona mukashafati, vitu wafunguka, masala magumu utaona yamekuwa rahisi. Wa insadafta qalbaka, na ukiusadifika Mola wako, ukikutana na moyo wako, inda muakhadhatika, wakati ukupatiliza kwako wewe, iyahu peke yake, biha, kwa hiyo nafsi, musawifan, kisha kisha, musawifan, kisha kisha. Ukiona nafsi yako kwambia, sisi bana tumefungua darsa bana, karibu nitakwenda bana Jumamosi ijayo, Jumamosi ikifika, Jumapili nitakwenda, tafanya bana, tuweze tukaswali, kisha nitaswali bana, soma sasa twali, kisha nitasoma, kisha nitatwalii bana, wewe hutwalii bana, waje, nitatwalii kisha. Musawifan, nafsi yako Imam Ghazali akwambia yafanya kisha kisha. Wa bil amali, na amali bimuktadhaha, inakupelekea mumatilan, kuchelewesha. Maanake ukianza kisha kisha utamwona yule mtu hata amali zake pia usicheleweshe. Mimi nakwambia nafsi shekhe, na mtu ukimwambia hauhambii nafsi kuweka mahali na shetani hukutia nguvu, ukapumbaa ukadhaniwa, wefikiria sisi mtu wadhini. Wajua mwanzo kuna kitu kimoja natanabaisha, hizi swala zilowekwa kila dakika hutoka kwa madhhabu Imam Shafi, kuna wakati fadhila, umeelewa? Yani kuna wakati wabadilika, kifika dakika fulani kama ni sani moja, wengine kwamba dakika 20 20 ubadilika. Sasa wakati wa nyuma na ile jua likitoa mwangaza mpaka kupiga katika ardhi kwa dakika 8. Dakika 8. Kwa hivyo ukiadhiniwa ndio utaona kama vile mamrui mengine huwa dakika 10 tu watu waswali, kwa sababu ashadhini na dakika 8 zile zishasongea. Umeelewa? Na huku kwetu zamani ilikuwa ni hivyo hivyo dakika 10. Hata niwaambie leo wazi. Kisha watu wazee wetu huko kastahiana wakasema tuweke dakika 5 za imamu kuchelewa. Ndio na mimi natunga sana wakati. Tuweke dakika 5 za. Kwa hivyo huku kwetu ukiadhiniwa hukupa dakika 15. Ile dakika 15 mimi mwenyewe nimeweka, nikichelewa imamu yuko aswalishi. Kwa sababu hizo dakika 15 kisha niwekewe tena dakika 15 nitakuwa si swala tena. Dakika 20 za pita, nafanya nini mimi? Kwa hivyo mimi mwenyewe kama imamu lazima sasa nijikajeli mimi mwenyewe. Kwa hivyo wakati ukifika, lakini utaona kwetu kuadhiniwa, imamu hajaingia, dakika 10, 15, dakika 20. Shekhe, ule kutufadhila watoka, waingia wakati mwingine sasa. Kwa hivyo hizi zimewekwa sasa huku kwetu imezoeleka dakika 15. Zile dakika 15 ndugu zangu haifai tena kuongezwa dakika. Lakini hizo zitu mpaka watu wakae, wafiki, waisome, waielewe. Wafanya wale watu wakose ule wakati fadhila na masuala ya imamu, na pengine imamu maskini hata hana habari mambo kama hayo. Fa'lamu, kwa hivyo insadafta qalbaka, ukiona moyo wako umesadifika, inda muakhadhatika, wakati wa kupatiliza kwako, iyao peke yake pia musawifan, kisha kisha, wa bil amali, na amali ibada nini muktadhaha inakupelekea mumatila kuchelewa. Fa'lam, akwambia jua, anna nafsaka, wa nafsi yako, almailata, imepondokea, ila talabil ilmi, kutaka elimu, hiya nafsu la ammaratu bisu. Sikia jawabu lake, akwambia hiyo nafsi yako ni ile nafsi ambayo kwamba ile ma ubariu nafsi inna nafsa, ya kuamrisha maovu sana. Kiwa kisha wewe talibu elimu, kisha nitakwenda, kisha nitasoma, ama ukisoma hudumu. Min adhamil karama dawamu istiqama, lazima kitu uwe na msimamo, uwate kila kitu, uikaze nafsi yako. Wakad intahadat, hakika imekusimamia Muti'atan lishaitani, kumtii nani? Shaitani allaini, alolaniwa. Wewe sasa pale wa kontrol na shaitani alolaniwa, ndio utaona mambo ya ibadati, mambo ya khairati, wewe wanadamu wingi utelezeka hapo, kwa sababu nafsi liyudalliyaka bihabli ghururi, ikipate kufikisha wewe ama ikutiririshie wewe kwa kamba ya kudanganyika. Ghurur ni kudanganyika, kukughuri yani Kiswahili. Fayastadrijaka, itakupandisha wewe daraja hiyo nafsi sasa, bimakidatihi, kwa sitimbi zake, ila mghamratil halak, ghamratil halak, kuangamia kwa ukali, ukali wa ungamivu. Yani utamwona mwanadamu sasa ndio pale akatoka maboya, akatoka kwenye mipaka, kwa sababu ameitwii ile nafsi yake. Hata ile swala tunaoswali, utamwona mtu ajali, weza kwa mahali kwa swaliwa mtu akapita tu, hata hana habari wala ama ilmu. Wa qasduhu, na kusudia kwake, an yurawija alayka shar, an yurawija, kufanya haraka haraka, alayka, kwa kweye, sharra, shari, fi ma'ridhi alkhair. Ala shetani anapoteza naye, itakufanya haraka haraka wewe shari, fi ma'ridhi alkhair, katika maonesho ya khair. Vipi? Taeleza, hata yulhikaka bil akhsarina a'mala, mpaka ikukutanisha wewe kwa amali zenye kuingia hasara, kama aya ilivyotuambia, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna suna.
Yuhsinuna
Watu waona wafanya mazuri, kumbe hawafanyi mazuri, kwa sababu mahali pashari ya kuonesha shetani alivyokuwa hodari, ende nafsi yako hapa maaradhul khair, hapa mahali pa khair, hivi ninavyofanya mimi ni khairi, ukajitangaza, mimi naswali, mimi nainuka, mimi ni kadhaa, mimi nina elimu, hakuna nipataye, mimi kadhaa kadhaa, ukajitangaza. Wewe waona wafanya sabuna na waona wafanya sawa, kumbe si sawa kabisa, zile amali zako za rudi nyuma. Kwa hivyo ni hatari sana, na mara nyingine waweza ukatoa sadaka yako kwa kujionyesha kwa watu na kutangaza kwa watu, wewe waona ni kheri ndio ulifanya, kumbe Mwenyezi Mungu hana haja nayo. Wa inda dhalika, na yote haya tunasema, yatlu alayka shaitan, hukusomea wewe shetani. Shetani alipokuwa hodari huja akakusomea wewe fadhla alilmi, fadhla ya elimu. Shetani huja akakupa mzuri, bwana, wewe bwana, sione kama Firauni alivyojidai wewe, wewe bwana, kuna nani kuwezaye wewe shekhe, nani hakuna kuwezaye bwana, ukajisifu kwa elimu yako. Wa darajatul ulama, na daraja ulama, wewe bwana mwanachuoni mkubwa wewe, hata umemshinda kina Imam Shafi, wewe hata umemshinda Imam Ahmed, wote wako chini yako hapo, sio na siasa. Ukupumbaza huja na gia nzuri sana. Wama warada fil akhbari, na iliyokuja katika min al akhbari, hadithi wala athari na athari. Wayulhika, na ukupumbaza wewe, an kaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa neno aje akakwambia yule shetani, man izdada ilman, mwenye kuzidi elimu, elimu yake ikazidi, walam yazdad huda, wala haikuzidi nini uongofu, lam yazdad min Allahi illa bu'da, hakuzidi kwa Mwenyezi kutokana na Mwenyezi Mungu isipokuwa wewe uko mbali hoyo. Wewe elimu yako iko juu sana, wewe imezidi wewe haswa. Wa qauli sallallahu alaihi wasallam, na neno lake Mtume atuambia, inna ashadda nnasi adhaban yawma alqiyama, hakika adhabu kali zaidi kwa watu siku ya Kiyama, alimun, mwanachuoni, lam yanfa'u Allahu biilmihi, haikumnufaisha yeye kwa Mwenyezi Mungu ilmu yake. Mwenyezi Mungu hakumnufaisha ilmu yake. Yani wewe una ilmu, lakini ile elimu haikunufaisha wewe mwenyewe, waitumia ile elimu namna ambayo kwamba sio. Imam Ghazali ni katika watu tasawuf kabisa, waitumia elimu ambayo kwamba mahali sipo, waitumia elimu wewe ndio pengine ya kutaka misaada hapa na pale, yani wewe wafanya udhalilike kwa elimu waitumia. Wa qaulihi sallallahu alaihi wasallam, tukimaliza hadithi hiyo, Mtume asema marartu lailata usriya bi ila samai, nilipita usiku usriya bi, nilipopandishwa mbinguni, ila samai, biaqwamin. Mtume katika kupita kaona watu, biaqwamin, watu tuqarradhu bishifahuhum, hukatwa midomo yao, bimakaridha min nari, kwa makasi ya moto. Tukijua kisa kenyewe. Fakultu man antum, akamuuliza Jibrili, na hawa nani? Akauliza nani nyinyi? Faqalu, wale watu wakasema, kunna na'muru bil khair wala na'ti, sisi tuamrisha watu wafanye khairi, lakini sisi hatuleti. Mwenyezi Mungu asitujalie katika watu, yani tusiwe katika hao, sio Mwenyezi Mungu kwamba hujalia mtu asiwe katika jambo hili. Yani tuamrisha watu khairi, wewe amrisha watu nendeni mkaswali, nendeni mkafanye kadhaa mambo ya khairi, lakini wewe mwenyewe uyafanye. Itakuwa lima taquluna ma la tafalun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafalun. Yatakale jambo mwanzo ulifanye wewe. Wananha ani sharri, twakataza watu shari, wanaatihi, na sisi wenyewe twaileta ile shari. Ndio kuna kisa Imam Shafi ama si Imam gani ama sikukosea, akawaletewa mwanafunzi. Alipoletewa mwanafunzi akaambiwa msomeshi. Mamake amwambia, huyu mwanafunzi, huyu mtoto wangu hula sukari sana kama tine. Watu wa sasa kama unajua tine, kama tine anavyopenda sukari. Ule shekhe akamwangalia Imam Shafi ni mwingine, akamwangalia akamwambia, basi baada ya siku tatu mwambie mwanafunzi mlete nimsomeshe uzuri. Ule akaenda naye mzazi wake, baada ya siku tatu akarudi. Aliporudi akamwambia, sasa niko tayari nitamfundisha namna. Akamwambia, mbona nimekuja siku ile yule na mwanangu kumpokea, unaniambia niende baada ya siku tatu? Akamwambia, kwa sababu mimi mwenyewe hupenda sukari. Sasa itakuwaje mimi napenda sukari nimkataze mtu asitumie sukari nyingi? Kwa hivyo mwanzo ninajikanya mimi, ndio hii sasa tukasoma hii hadithi, mwanzo najikanya mimi kisha nikanye. Kwa hivyo jambo tutaka kufanya mwanzo zuri, mwanzo uonekane wewe wafanya, kisha na mtoto ataiga, kisha na mjukuu naye ataiga lile jambo. Lakini kama wewe mzazi ufanye, wewe mwalimu ufanye, basi mtoto au mwanafunzi hawezi kufanya. Taban, nafikiri hapo tumekoma. Kesho wiki ijayo tutaendelea katika swali la jana, nafikiri lilivyoulizwa kwamba la maiti ambayo kwamba iliyopendeleka ya baharini ama ya mahali popote, ile maiti iko tahara, kwa sababu sisi samaki tukila huwa twala maiti, hatuli samaki kwa hai, yani hatujasikia tumemvua tafi ama tangu akatindwa kisha tukamla. Kwa hivyo na samaki wakivuliwa mpaka wawe maiti ndio tuuziwe sisi, ndio Mtume akasema ni halali ile maiti yake. Umeelewa sasa? Sasa wakitoa, wakitaghayar, wakibadilika, wakitoa harufu, wanajisi. Akiwa baharini, maji ya bahari haina sasa. Ikiwa ni maji ya birika yakitoa harufu, huwa hairuhusiwi mpaka ile harufu ama tamu iondoke. Kwa hivyo maiti ambayo kwamba iliyopendelewa kifikihi ni kwamba sisi wanyama wote wa baharini tukila hatuwatindi wala tupigi bismillah. Huvuliwa darzeni, wakiwa wamekufa tena watu frijini wafe zaidi wa maiti wale, sisi hula mzoga wale tukala maiti basi. Lakini akitoa harufu, akiharibika, hata atoka baharini ameharibika, wanajisi yule maiti. Nafikiri itakuwa ile swali imejibiwa vizuri. Wallahu wa rasuluhu a'lam.